Global Exclusive.
Marehemu Masogange, Mungu amrehemu kwa alipo, ndio kipindi ambacho unawika wewe na Masogange. Yaani mlikuwa katika ushindani wa video vixen ambao mlikuwa kidogo na maumbo ambayo yalikuwa maumbo tatu. Sasa hebu nielezee kama Masogange ametangulia mbele ya haki. Yaani nini kilikuamsha au changamoto gani tena ili kuweka ukaja kuona kwamba unaweza ukafanya kitu kingine tofauti na nyuma mlivyokuwa labda unashindana, labda hivi mimi niko hivi.
Kwanza sikuweza kukwepa hicho kitu kwa sababu nilikuwepo tayari, nipo katika hiyo section ya Vixen, kwa hivyo mambo kama hayo yalikuwa yanatokea, kushindanishwa hivi, ilikuwa ni kawaida, lakini nilivyotoka huko nilivyohamia huku, nikaachana nayo mambo.
Okay. Sasa hapa naona tuko kwenye sehemu ambayo sehemu ni nzuri, yani ni ofisi, niseme ni ofisi kwa kweli, ukiangalia unaona kabisa imegharimu pesa nyingi kuweza kufanya hichi kitu. Sasa nataka kufahamu gharama zote za ofisi hii ambayo imeandikwa Kidoa Beauty Empire ni nguvu zako mwenyewe kupitia filamu au ni kwa sababu mambo ya video vixen sasa ni kama unafanya tena?
Ni nguvu zangu mwenyewe. Yaani naweza nikasema alhamdulillah, tamthilia ambayo nafanya Huba inanilipa. Yaani hivyo naweza kulea familia yangu, naweza kujilea mimi mwenyewe. Hivyo yani hapo awali nilikuwa sina usafiri, nilikuwa napanda bajaji, taxi, lakini sasa hivi na usafiri wangu ni hiyo hiyo Huba, na ndio imenifanya mpaka niweze kufungua ofisi yangu.
Sio kwamba kuna mkono wa sponsor.
Hakuna. Hakuna, na hata kama upo basi ile sio ile ya, lakini nguvu nyingi ni ya kwangu.
Ni kitu gani ambacho kwa kweli mpaka leo ulipofika ukikikumbuka, yani kuna wakati unaweza ukafikiria mbali sana, yani ulipotoka na mpaka sasa hivi, ni kitu gani ukikumbuka kinakuumiza mpaka leo hii?
Naweza nikasema kinaniumiza ama kinanifanya nifurahi. Kitu ambacho nikikumbuka ni vile nilivyokuwa nikiwafuata wasanii, wananitolea nje, labda wanataka mapenzi ama wananiona siwezi ama vipi, labda shobo. Alafu hao hao ndio leo hii wananitext DM, hey mambo, hey nakuona. Yaani
Labda ni msanii gani ambaye sasa hivi anakufuata DM baada ya kuona kidogo unaanza kuwikawika, ni nani, msanii gani? Usiogope, huu si ndo mambo wa wazi na ukweli bwana.
Aisee, naona haya kwa sababu tayari ni ndugu zangu. Yaani naweza nikasema ni ndugu zangu. Kwa hivyo nikifanya hivyo ila wenyewe wanajijua. Ila ipo siku nitawataja.
Lakini ni msanii gani ambaye alishakuletea shobo, umemfuata maskini unamlilia kipindi hicho, basi na yeye angalau akufanya onekane hata katika kifilamu kidogo tu, ni nani? Ili sasa iwe fundisho kwa watu wengine, basi wawasaidie wasanii wachanga ambao nao wanataka kufika malengo kama yao.
Ana, siwezi kuwataja lakini wanajijua wa kike na wa kiume. Yaani wanajijua kwa sababu nikisema niwataje, unajua usilipo baya kwa ubaya, mwisho wa siku nitafanya watu wachukie hivyo, au mtu awe na nia ya kumfuata huyo mtu akifikiria hii interview yangu kwamba atarudisha moyo nyuma. Kwa hivyo siwezi kuwataja.
Sasa basi unawaambia nini wasichana ambao kweli wamepita hizo misukosuko kama ya kwako ya kuwafuata mastaa wakubwa, ili wanakuangalia juu mpaka chini, hawakupi jibu, wengine wanakuzungusha, unawaambia nini wasichana kama wewe?
Nachoweza kuwashauri ni kwamba wasikate tu tamaa na wasiadaike na uzuri wao kusema nini, kwa sababu mimi yes nilikuwa hivyo na mpaka sasa niko hivyo, of course mzuri, ila nilikuwa demu wa uswazi ile Moscow. Nikisema Moscow watu wa Moscow mnajua. Kwa hivyo nilikuwa nikitoka nikienda zangu labda Cape Town, nikienda wapi tu jamani toto toto. Kumbe akija nyumbani kwangu chumba kimoja umo umo, kila kitu umo umo unaambiwa. Ila wasikate tamaa, kikubwa wasikate tamaa na wazidi kutafuta kwa kitu ambacho wanataka.
Kidoa, mara mwisho kupima HIV ni lini? Kwa nini unalia?
Yaani sitegemea kama utaniuliza hilo swali.
Kwa nini?
Unajua na Imelda, nilishawahi kupima ukimwi, lakini majibu ambayo nilikutana nayo yalinishangaza kidogo, kwa sababu nakumbuka nilipopita Sehemu ambazo nimepita, sehemu ambazo nimetoka, changamoto ambazo nilikutana nazo, alafu mwisho wa siku nikaja kukuta majibu tofauti.
Unanitisha kidogo hata mimi. Ungetulia kwanza kidogo alafu niambie ulikutana na majibu gani, maana najua mimi na pressure hapa na mtazamaji naye wa Global TV lazima atakuwa na pressure. Labda ni majibu gani ulikutana nao, ili pia majibu yote utakuwa umekutana nayo yatakuwa ni fundisho kwa wengine.
Sio majibu mabaya. Nashukuru Mungu majibu yalikuwa mazuri na sikuwa na HIV. Unajua kufanya kitu kama hichi kwanza yataka moyo sana na ujasiri. Yaani naamini watu wengi sana wa Bongo Movie ama watu wengi sana ma video vixen wengi hawajafanya kitu kama hichi, na uhakika huo. Na nashukuru Mungu majibu yalikuwa sawa.
Kwa nini sasa katika swali kama hili kutoa chozi, yani kwa sababu gani?
Kwa sababu nakumbuka ile siku ambayo nimetoka kupima. Kwanza nilitaka kukimbia majibu. Na nilipima kwa sababu sikwenda kwa ajili ya kupima, lakini kuna baadhi ya hospitali naweza nikasema kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa ajili tu ya nilikuwa naumwa malaria. Sasa kufika kule nilikuwa na boyfriend wangu. Akasema haiwezekani kila siku nakwambia tupime, unakataa, leo inabidi tupime, leo inabidi upime. Ikanibidi nipime, lakini nikataka kukimbia, lakini mwisho wa siku nikakuta majibu mazuri.
Okay. Pole na hongera, maana kupima napo ni ujasiri mkubwa. Labda tukienda kumalizia, unaambia nini wasanii wengine? Maanake wewe umeweza kupiga hatua kwa namna moja au nyingine, kufungua kitu kama hichi ni jitihada. Sasa unawapa nini pia sasa moyo wasanii wengine ambao pia najua kuna wengine ni wasanii wakubwa lakini mpaka leo hawajaweza kufikiria kufanya kitu kama hiki?
Mimi nawashauri afya kwanza. Kwa sababu tutafanya kazi nyingi, tutapata pesa nyingi, lakini mwisho wa siku ukikaa kitandani, ukilala kitandani pale, pesa zako hazitokusaidia chochote kile. Yaani afya kwanza, mimi nawashauri wakapime.
Mtazamaji wa Global TV Online, natumai mmemsikia Kidoa, ameelezea maisha yake kwa ufupi, ameelezea changamoto alizopitia, ameelezea nini amekifanya mpaka sasa alipo. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera Amani Masimba, nikikwambia shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.